Ni wangapi ni waaminifu? Mtihani mdogo sana lakini mkubwa sana kwetu, ambao sasa hivi umeshaliharibu kanisa. Mungu anaposema neno uaminifu, jamani, Mungu anatumia hela kule mbinguni. Nani aliwahi kurusha hela Mungu sadaka kule? Si hakuna. Lakini tunatoa sadaka kwamba tunapeleka kwa Mungu, si ndio? Kwa nini Mungu alisema kwamba tutoe fungu la kumi alafu akasema likaliwe na watu? Na wakati naona tumbo hivi, tungeruhusiwa, si tungekaa kikao na Mungu tumuulize maswali. Ulituonaje kwamba hatuwezi kutumia ile fungu la kumi? Kwa unatuambia tu turundike tu kwenye tumbo la nyundo, alafu sisi tunabaki watoto wetu hawana unga, hawana nini. Tungeweza kumuuliza Mungu, tumwambie tuna swali Mungu. Mungu alikuwa na maana gani? Sababu ya Mungu alikuwa anapima uaminifu, hana sababu nyingine. Hana shida na hiyo hela. Na ndio maana akasema hata hiyo hela ukishaitoa mpe mtumishi wangu apate nguvu ya kupeleka neno. Lakini ni kipimo kikubwa kuliko vipimo vyote katika Biblia kinachochunguza uaminifu. Narudia, sadaka ilitolewa na Mungu, ilibuniwa na Mungu ili kupima uaminifu katika nafsi yako. Ili kupima uaminifu katika nafsi yako. Unamtii kwa viwango gani? Unamheshimu kwa viwango gani? Akikwambia kitu utatii kwa viwango, basi hakuna kitu kingine anachokutafuta hapo. Anapokuambia toa fungu la kumi, toa sadaka. Uaminifu. Na Mungu alijua kwamba wewe mama, kusaga mahindi debe moja ni 1000, na una 1000 na una unga ndani, na ukitoa 100 ya Mungu hutaweza kwenda kusaga ile debe. Akasema huo ndio mtihani atakaokupa, aone kama utakuwa mwaminifu katika hilo, aone kama utakuwa mwaminifu. Kuna harusi, harusi ipo, ni ya kesho, ni ya rafiki yako, umeshona gauni la semefu, imepungua shilingi 10,000, una 100,000, unataka utoe la 10,000 upeleke kwa Mungu na nguo kesho. Shetani anakuja anakwambia unataka kuaibika, kwani si hilo fungu la kumi tutapeleka siku nyingine? Kwani Mungu si atakusamehe? Ungemuuliza swali, alisema wapi kwamba nikitumia kwa makusudi atanisamehe? Imeandikwa wapi? Hivi Mungu anakutambuaje wewe ni nani? Nimesema natafuta huyu ni nani? Nimesema tafuteni kwa Mungu huyu ni nani? Mchungaji atafute wewe ni nani? Lakini je, na Mungu naye atakutambua wewe ni nani? Ni mtume wake, mtumishi wake mwaminifu, au atasema huyu ni mtoto wangu ambaye sio mwaminifu? Kwa sababu nimemtafuta katika mitihani yangu ya maisha anayoishi, ni uone uaminifu wake, nimeukosa. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Kuna wakati mwingine tunapata vitu vya kuonyesha uaminifu kwa Mungu tukiwa katika mazingira mazuri, lakini kuna wakati mwingine tunakuwa katika mazingira magumu sana, na pale ndipo Mungu anaposimama imara kuutazama uaminifu wako wakati uko katika mazingira magumu. Mimi na